Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Septemba 17, somo linasema kuzaa matunda. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Isaya 55 mstari wa 10. Na tuombe. Baba mwema, tunakushukuru kwa kutulinda na kutufikisha tena asubuhi hii. Tunapoenda kujifunza maandiko yako matakatifu, Roho wako mwema akawe pamoja nasi kwa jina la Yesu, amina. Yesu anatafuta kujenga tabia yake katika mioyo ya wanadamu na anafanya hivi kupitia kwa wale wanaomwamini. Kusudi la maisha ya Kristo ni kuzaa matunda, nakala halisi ya tabia ya Kristo kwa muumini, ili uweze kuzalishwa tena kwa wengine. Mmea hauoti au kukua wala kuzaa matunda kwa ajili yake wenyewe, bali ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Hakuna mtu apaswaye kuishi kwa ajili yake mwenyewe. Mkristo anaishi duniani kama wakili wa Kristo kwa ajili ya wokovu wa roho zingine. Hapata kuwa na kukua sana au kutoa matunda katika maisha ambayo yanatawaliwa na ubinafsi. Ikiwa umempokea Kristo kama Mwokozi wako binafsi, ya kupasa kujisahau na kujaribu kuwasaidia wengine. Nena nao juu ya upendo wa Kristo, waelezee juu ya wema wake. Fanya kila jambo linalojionyesha wazi. Beba mzigo wa Roho katika moyo wako, na kwa njia zote zile zilizo katika uwezo wako, jitahidi kuokoa waliopotea. Unapompokea Roho wa Kristo, roho ya upendo usio na ubinafsi na kuwahudumia wengine itakuwa na kuzaa matunda. Neema ya Roho itakomaa katika tabia yako. Imani yako itaongezeka na matarajio yako yatakuwa na kina. Pia upendo wako utakamilishwa. Utaakisi sura ya Yesu zaidi na zaidi katika yote yaliyo safi, yenye sifa njema na ya kupendeza. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Wagalatia 5 mstari wa 22 hadi 23. Tunda hili haliwezi kuharibika, bali litazalisha kwa aina zake mavuno ya uzima wa milele. Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Kristo anasubiri kwa shauku kuu kuweza kudhihirishwa katika kanisa lake. Hapo tabia ya Kristo itakapoonyeshwa wazi kupitia kwa watu wake, ndipo atakuja kuwachukua watu wake. Ni wajibu wa kila Mkristo si kutazama tu ujio wa Bwana Yesu Kristo, bali kuuhimiza. Kama ingekuwa wote wanaolichukua jina lake wanazaa matunda kwa ajili ya utukufu wake, ulimwengu mzima ungepandwa mbegu ya Injili kwa haraka jinsi gani? Upesi mavuno makuu ya mwisho yangepevuka na Kristo angekuja kukusanya ngano yenye thamani. Kama mmea unavyoweka mizizi ardhini, nasi yatupasa kuweka mizizi ndani zaidi kwa Kristo. Kama mmea unavyopokea mwanga wa jua, umande na mvua, yatupasa tufungue mioyo yetu kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Ni lazima kazi ifanyike. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Zekaria 4 mstari wa 6.
Utasoma katika Lulu za Uzima ukurasa wa 37 hadi 39. Na huu ndio mwisho wa somo letu la siku ya leo linalosema kuzaa matunda. Na tuombe. Tunakushukuru Baba mwema kwa kutupatia maandiko yako matakatifu yanayotufundisha kuyashika na kuyatenda mapenzi yako. Wakati huu tunajikabidhi mikononi mwako katika siku ya leo, ukatuongoza na kutulinda, kwani ndivyo tuombavyo ni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Anakuja, anakuja, Yesu.